Baada ya kufanya uchambuzi wa kina katika ziara zangu, nimeona kwamba sekta ya elimu ina uhitaji mkubwa sana wa maboresho. Wilaya ya Kigamboni iko karibu na ukanda wa bahari. Kwa hiyo madarasa mengi huwa mabati yanaharibika sana kutokana na chumvi chumvi na upepo wa chumvi chumvi ambao uko baharini. Katika ziara yangu nimekuta madarasa mengi hayatumiki kutokana na mabati kutoboka, ambayo inapelekea wakati wa mvua au jua kali madarasa yale kuto kutumia. Sasa kupitia mfuko wa jimbo tumeamua tununue mabati 660 ambayo yatakwenda kukarabati madarasa ambayo yalikuwa hayatumiki 25 kwa gharama ya milioni 58.9. Fedha hizi ni mfuko wa jimbo, na kwa njia ya kipekee sana napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kwa mfuko wa jimbo huu. Nalisema hilo kwa sababu gani? Mfuko wa jimbo mwaka jana tulikuwa tunapata milioni 35, lakini katika mwaka huu serikali ya awamu ya sita imeiongeza kutoka milioni 35 mpaka milioni 60. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, na sisi na mimi kama mbunge na kamati yangu ya mfuko wa jimbo tumeamua kuelekeza hizi fedha hizi katika kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Kigamboni na kuokoa madarasa 25 ambayo yalikuwa hayatumiki. Sasa ndani ya mwezi mmoja tutaenda kuongeza madarasa mengine 25.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuelekeza hizo nguvu za hiyo fedha kwenye maeneo ya kuweza kuokoa madarasa mengi ambayo kwenye shule zetu za sekondari pamoja na msingi zimekuwa na matatizo ya kuwa na maboma ambayo mabati yanavuja. Kwa hiyo kwenye kupeleka hizo nguvu pale tumejikuta tumeokoa madarasa mengi kuliko ambavyo tungesema hata hizo fedha tuzitumie kwa ajili ya kujenga madarasa, kitu ambacho kingekuwa ni madarasa mawili, lakini sasa tunaenda kuokoa madarasa mengi. Tumepata jumla ya mabati 660 ambayo yanakwenda kujenga au kufanyiwa ukarabati madarasa yasiyopungua 25.
Kwa uamuzi wake wa kuamua kutumia fedha zake za mfuko wa jimbo milioni 58 kufanya ukarabati wa vyumba vya madarasa 25. Kwa kweli swala hili limekuwa ni jambo zuri sana na lenye manufaa makubwa sana, kwa sababu tumepata mabati 660 ambayo kimsingi yameenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwepo katika maeneo mbalimbali.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu ndugu Ndugulile pamoja na timu yake. Kitendo alichokifanya ni kitendo cha busara, kitatusaidia sana katika swala zima la kupunguza uhaba wa madarasa katika shule zetu za sekondari. Pamoja na juhudi zilizofanywa na serikali, tumeongezewa mabati, tumeongezewa madarasa katika mradi wa Uviko, tumeongezewa madarasa katika mradi wa Kapu la Mama.
Shake the hand kidogo.
Yote hii imetoka serikali kuu, lakini hizi fedha za mabati zilizotokana na pesa za jimbo zimeongezea idadi ya madarasa. Nina uhakika ongezeko hili litapunguza kama sio kumaliza shida ya upungufu wa madarasa katika shule zetu.
Safi safi safi.
Kwa majina naitwa Madam Selina Chacha, ni afisa elimu msingi na niko hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria shughuli nzima ya ugawaji wa mabati kwa ajili ya shule zetu za msingi, na tuna shule takribani 4 zilizoweza kunufaika na huu mradi wa mabati uliotokana na mfuko wa jimbo wa wilaya ya Kigamboni. Kabla ya kupokea mabati haya, kwa kweli tunajua miundombinu zilizoko karibu na bahari, mara nyingi bati zake, rangi zake zinakuwa mara nyingi zinapata uharibifu mapema. Kwa hiyo kabla ya hapo ni mabati yameharibika ya kiasi kwamba baadhi ya shule nyingi zimeweza kuwa zikivuja na kufanya zile miundombinu kutokutumiwa aidha na walimu.